Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Pamoja na kuwa na wanafunzi 12, lakini alikuwa anafahamu kwamba mwanafunzi mmoja Yuda Iskarioti atamsaliti. Ni kwa nini aliendelea kuambatana naye muda wote? Sio kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, ingawa anajua kwamba huyu hapa atanisaliti. Ni kwa nini alimwacha? Ni kwa nini Mungu ametuacha? Pamoja na kwamba unakuta kuna mabaya mengi ambayo unayafanya, sio kwamba hakuoni, anakuona. Ni kwa nini anakuacha? Ni kwa nini ananiacha? Mimi ambao unakuja kukuta nilikuwa na maovu mengi mabaya, lakini leo hii niko hivi. Ni kwa nini kipindi chote nilichokuwa nafanya mabaya aliniacha? Ndio swala ambalo najiuliza. Mtu wa Mungu, sione kwamba wewe katika mabaya ulionayo ukasema kwamba mimi hata ni kwani mtanifanya nini? Yaani hata nikikuumiza wewe, hata nikikufanyia baya hili, kwani utanifanya nini? Kumbuka jambo moja kwamba ubaya wote unaofanya lazima utakurudia. Sio usifanye mabaya ambao ukitegemea kwamba pengine ukifanya mabaya utapata mema. Hapana, mabaya yoyote ambayo unayafanya lazima yatakurudia. Mwisho wa mabaya ni mabaya. Angalia mwisho wa Yuda Iskariot ulikuwaje? Unajua lazima kwamba mimi kamnyororo kangu ni kakubwa sana. Kwani unaweza ukanifanya nini? Mnaweza mkanifanya nini? Kumbuka jambo moja, yani kwamba hii dunia haukujiumba wewe. Hii dunia sio ya kwako. Hii dunia ina mwenyewe. Muda wowote inaweza kugeuka. Mungu ameniacha, Mungu amekuacha wewe, pamoja na mabaya yoyote ambayo leo unaweza ukawa unafanya, umejiapiza kuyafanya, amekuacha kiamini ya kwamba pengine waweza kubadilika, pengine waweza kubadili mtazamo wako na mtazamo wako kwenye yale yale mabaya ambayo unasema kwamba mimi nitafanya sana, kwenye yale yale mabaya ambayo unasema kwamba mimi nitakuumiza sana, kwenye yale yale mabaya ambayo unasema kwamba fulani, yani fulani atakoma sana, sitomwacha, lazima nitamuumiza tu. Kumbuka jambo moja tu kwamba Mungu amekuacha, Mungu ameniacha, akiamini kwamba pengine naweza kubadilika. Uwezo Mungu wa kumwadhibu Yuda Iskarioti pale pale, ingali akijua ya kwamba Yuda anaweza kanisaliti, alikuwa nao, lakini kwa nini alimwacha? Ni kwa nini alimwacha asiweze kumwadhibu mpaka siku ya siku anakuja kufanya alichokifanya na baadaye anakuja kujinyonga. Ubaya watu unaofanya, usiseme kwamba pengine unafanya unamkomesha mtu ukasema kwamba yeye nafanya tu. Hapana, ubaya wote unaokuwa unaufanya ni lazima tu utakurudia siku ya siku. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba Mafarisayo na Masadukayo ni miongoni mwa watu ambao wanachochea sana yeye kuuawa. Kuuawa. Ni kwa nini alikuwa anajua na bado alizidi kuingia engo zile zile ambazo anapatikana? Alikuwa akiamini ya kwamba hawa wananchi wanaweza kubadilika. Mungu anakuacha wewe na roho mbaya yako ulionayo, sio kwamba ana uwezo wa kufanya chochote. Uwezo wa kufanya chochote anao, ila amekuacha na roho yako mbaya akiamini ya kwamba waweza kubadilika. Mtu wa Mungu, katika ubaya wote unaofanya, jawabu la mabaya ni kufanya mema. Usifanye mabaya ukasema pengine kwa sababu nimefanya mabaya nitafanya tena mabaya. Hapana, kutoka kwenye yale mabaya yako uliyoyafanya ni kufanya mema tu. Ndio maana hata ile pale mtu anasema futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Anayefuta ni wewe, ninayefuta ni mimi. Ili hali nilitenda mengi mabaya, nina kazi ya kuhakikisha kwamba ninafanya mengi mema ambayo atafuta yale mabaya niliyoyafanya. Usijiapize kwenye ubaya unaofanya ukasema kwamba kwani mtanifanya nini? Kwani itakuwaje? Yaani kwani kuna shida gani? Kwani mimi hapa ndo mimi, hakuna ambaye ndo yeye hapa duniani. Kinachouma wewe kuendelea kuishi kwenye dhambi ingali unajua kabisa unachokifanya si sawa. Unafanya kabisa unajua si sawa, ila kinachokupa nguvu kwamba kwani mtanifanya nini? Mna cha kunifanya mimi? Mnyororo wangu ni mkubwa. Hakuna mnyororo usiokatika. Hakuna mnyororo wote usiokatika. Lazima tu kuna wakati utakatika. Jawabu ni moja tu, kubadili maisha yako, kubadili maisha yangu kwenye yale mabaya unaoyafanya kuyaacha.